Kweli kabisa mpenzi mtazamaji, ambaye ameondoka hapo hivyo anakwenda kwa jina Florence Wekesa. Tukasema ukiingia pale YouTube utapata kumpokea hapo hivyo, alafu itakuwa tamu tena zaidi. Sasa mpenzi mtazamaji, sijui kama unafahamu kuhusu Nairobi Advent Ensemble. Ni foundation ile.
Ni foundation ndio.
Ile ni foundation. Sijui kama umefahamu kitu kama hicho. Tuseme NAEF, Hapo hivyo niko naye askofu ama Bishop Thomas Achia ambaye atakuwa akitusaidia kudadavua masuala kama yale. Ni watu ambao pia wanajihusisha na mambo ya kuimba. Thousand Voices hapo hivyo zinapata kuwa zinahusishwa. Utapata kujua mengi ama tunachambua mengi kuhusiana na swala nzima la NAEF na kile ambacho wanapata kusukuma tarehe 8
Mwezi huu Jumapili.
mwezi huu kuna jambo, mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Mpenzi mtazamaji, napata kukaribisha sebuli ya pili rasmi na kwa mpigo tena zaidi nipate kumpa nafasi mgeni wangu apate kujikaribisha ama kutusalimia.
Hamjambo. Mie kwa majina naitwa Thomas Achia. Mimi ni kama kiongozi wa kikundi cha Nairobi Advent Ensemble Foundation. Zaidi mimi ni mwalimu wa hesabu katika University ya Strathmore kule hapa hapa Nairobi. Na mimi nashughulikia kazi ya kueneza Injili kutumia nyimbo.
Bwana Askofu, unaona hapo kwa hesabu, kijana wetu hesabu imemlemea ya maisha.
Ndio. Hesabu ni maisha mzee.
Kitu ambacho tumembakishia ni kuchora, na anachora giza. Frank Meja Maina, tafadhali, anahitaji huyu, mnamtafuta, mnampa ushauri wa nasaha ama mjaribu kama
Aha. Mtume kwangu nitamwonyesha jinsi hesabu ilivyo rahisi.
tumjaribu pia kama anaweza imba. Askofu, ningependa utuambie kuhusu NAEF.
NAEF Foundation ni kikundi ambacho kilianza mwaka wa 2015. Na tunafanya vitu kama tunaangalia projects ambazo zinawahusisha watu wa vijana na watu ambao wana shida katika nchi yetu Kenya. Tumefanya vitu kama 1000 Voices for Peace. Tulipokuwa tunaelekea pale katika elections ya 2017, tuliwaleta watu pamoja kuwaonyesha mambo ya kwamba peace na kuwa pamoja ni jambo la muhimu. Tumefanya 1000 Voices for Turkana. Tulienda kule Turkana tukawatizama wale watu waliokuwa wanakufa na njaa, tukawapa chakula. Tumefanya 1000 Voices for Integrity. So tunatafuta issues ambazo zinatuhusu kama Wakenya na tunatumia muziki kuzishughulikia.
Ukweli kabisa mpenzi mtazamaji, kwanza Thousand Voices, sijui kama tuko na ngoma hapo hivyo, mwelekezi wangu tupate kupokea moja kwa mpigo tena zaidi. Twende twende.
In God's redeeming grace, there's no room for doubt or fear. We can feel His presence near as we face each passing day. We will serve and honor and obey, and if hope should start to dim, we will know our trust is in Him, and we will keep our faith alive. God will always be
our guide. Through the darkest night, we will see God's light. We will keep our faith alive. We will live as God has planned, though at times we may not understand.
Many things
we may not see, but our faith will help us believe.
From His
word we know the truth. Through His love we all are born anew.
With His help,
we will not fail, for our God will prevail.
Ala la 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 la. Sauti za dhahabu. Mnachukua moja ya dhahabu mnaweka kwa soprano.
Inabidi
Mnachukua ingine mnaweka kwa alto.
kabisa.
Kazi kuntu kabisa.
Shukran, shukran, shukran.
Hapo hivyo naona mnajikakamua.
Asante.
Kwa sasa umesema hizi A1000 Voices ndo mnafanya, mnasema kuna ile ambayo ni ya Turkana, ama mnachukua A1000 Voices mnasema hii ni kampeni ambayo tutafanyia hivi.
Ndio.
Kwa sasa A1000 Voices mna push ama mnasukuma kampeni gani?
Sasa 1000 Voices tunafanya kampeni ya kansa katika vitongoji, katika sehemu kadha kadha za Nairobi, low income settlements za Nairobi. Tuna watu wengi wana shida ya saratani.
Kwa hivyo naona mnawapa tumaini.
Tunawapa tumaini, tunaenda kule, tunajaribu ku fundraise, tuone kama tunaweza tukawapatia insurance. NHIF kwa mtu mmoja anayeugua ni 6,000 shillings. Na tukiwa tunaweza tukawapa watu 200,000, kila mmoja apate insurance kidogo, anaweza akaenda hospitali apate tiba ambayo angeshindwa kupata kama angekaa nyumbani bila insurance.
Ukweli. Ukweli.
Ndio kitu ambacho tunajaribu kuwafanyia hawa wagonjwa. Ndio
Mtu angependa kushirikiana na NAEF ama hapo kwa 1000 Voices ili kupee wengine tumaini ambao wanaugua saratani, anaweza kuchangia vipi ama anaweza kuwasaidia vipi, anaweza kuwashirikiana nyinyi kivipi?
tuna paybill ambayo unaweza ukatutumia pesa, nasi tutawapa wale. Tunafanya kazi na foundation ambayo inaitwa Cancer Friends of Hope. Sasa hizo pesa tutawapa Cancer Friends of Hope na wana patients 200. Kila patient atapewa shilingi 6,000 ambazo zitawasaidia kuweza kuugua. Lakini tuna concert Jumapili. Katika concert unaweza kuja na sadaka yako.
Tuambie kuhusu hii concert, imepangiwa wapi, itakuwa wapi na itafanyika kivipi?
Ndio. Concert itakuwa St Andrews, St Andrews PCEA Church. Ukiwa hapo karibu na University of Nairobi, kuna hiyo turning utaiona St Paul, alafu ukipanda juu kidogo karibu na Women's Hall, tutakuwa na choirs kama tano. Kuna Nairobi Advent Ensemble Foundation Choir, tuna Renewal Chambers Choir, tuna choir ambayo inaitwa Nairobi Girls Choral watakuwa pale, tutakuwa na St Andrews Choir, alafu kutakuwa na ensemble ambao wanafanya instrumentals, wao pia watakuwa pale.
Eish. Na sasa ni NAEF.
Au sasa tuna shughuli naye huwa inaleta choirs 1000 Voices, ni choirs kadhaa zinakuja pamoja zinashughulikia function kama hiyo.
Mingi zote pamoja. Watu wa mashinani ambao pengine hawajui jiji la Nairobi vizuri, je, watu kama vile Frank Meja Maina, watu ushago, nauliza mtapeperusha hewani pengine mtandao wa YouTube ama Facebook, kwa sababu kama saizi tuko mbashara pale upande wa Facebook, kwa kwamba mtu ambaye ataweza kukosa kuona saizi atafuatilia makala haya hapo hivyo katika ukurasa wetu rasmi wa Sura Kitabu. Nyinyi mtaenda live hiyo siku.
Tutaenda live, ukiwa pale tutakuwa on 2CBN, watakuwa wanaipeperusha live. Tutakuwa na K24 pia pale, watakuwa wana air live siku hiyo. Alafu sisi wenyewe kama Nairobi Advent Ensemble, ukienda katika ukienda hashtag yetu Facebook @NBI Advent Ensemble, utatupata pale, tutakuwa live pia katika Facebook na YouTube.
Ukweli kabisa.
Ndio.
Haya mpenzi mtazamaji, usikose. Kwa hivyo umesikia zile sauti. Hapa ni kwa watu ambao wanapenda kukaa chini kusikiza, alafu unasimama unapata tu kusikizia tu ule ule utamu wa ngoma za kwaya.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wakuwe pale hivyo. Anakwenda kwa jina Bishop Thomas Achia ambaye ni mkurugenzi katika NAEF ama Nairobi and Advent Ensemble Foundation.
Foundation.
Kwa mpigo tena zaidi ni siku ya Jumamosi, Jumapili tarehe 8.
Jumapili kutoka tarehe 8 saa 8 mpaka saa 11.
Akumbuka ni kampeni ambayo wanapata kusaidia watu ambao wanaugua ugonjwa wa saratani. Tukirejea katika sebule nyingine, tutakuwa tukizungumza na mtu ambaye anaongoza kwaya ambayo itakuwa mkufunzi mnoma pale,
Anaitwa Daniel Madalanga, kiongozi wa Renewal Chambers Chorus, na pia ni mwalimu pale St Stephen's Jogoo Road.
Daniel Madalanga.
Ukienda pale utamuona pale.
Atakuwa pia hapa hivi katika sebule. Sasa askofu, hapa katika sebule tunakuaga na kipengee ambacho tunaita tuhamasishe, tufurahie. Hapo ndo unapata nafasi moja murwa Tena kabisa ya kudondosha methali na kutupa maana yake na matumizi. Tende kazi.
Mmeniweza. Hapo Kiswahili wajua siku hizi sio mdomo yangu sana, mimi hutumia Kiingereza na hesabu. Kuna methali kama mwacha mila ni mtumwa.
Ukweli.
Kuacha mila. Kwa hivyo pale sisi kama Waafrika tuna mila zetu. Tuna vitu ambazo zimefanya tukawa sisi kama Waafrika, tuna utu, tuna njia ambazo tunazitumia katika kulea watoto wetu na kuishi kama watu katika society yetu. Kwa hivyo sisi na siku ya leo ningesema mwacha mila ni mtumwa. Turudi katika mila zetu kama Waafrika.
Ukweli. Ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, mwacha mila ni mtumwa. Aya, kuna kitu hujatuambia pale mtandaoni mnapatikana wapi? Mtu angetaka kuongea na nyinyi anawapata wapi?
Ukienda mtandaoni, nambari ya simu ukitutafuta unaweza ukanipigia simu katika 0707 410 979.
Nambari pengine pia nambari ya simu.
Katika Facebook tuko katika Nairobi Advent Ensemble, utatupata pale. Ukienda katika tuko katika mtandao wa unaitwaje, Instagram,
Kuna wa Twitter, kuna Instagram.
Twitter, zote utatupata pale. Yeah, tunapatikana as Nairobi Advent Ensemble.
Nairobi Advent Ensemble. Tukimalizia sebule, mpenzi mtazamaji, kuna watu pale katika comment section wananiambia sijui unaweza kutuguzishia ingine ya kwaya. Ndio hii inakuja tukimalizia sebule hii ambayo tumekuwa naye Professor Thomas Achia.
Gathered here within this place, we can share in God's redeeming grace. There's no room for doubt or fear. We can feel His presence near as we face each passing day.